Mnakumbuka vizuri, kwenye mitandao tuliwahi kuahidi kwamba yale machuano katika michezo mashindano ya CHAN kati ya Tanzania na Morocco, tulisema mlinda goli wa Tanzania timu ya taifa ya Tanzania asiporuhusu goli hata moja, basi sisi tutamzawadia gari aina Crown. Lakini kama mnakumbuka vizuri, tulifungwa, uongo kweli? Lakini yule bwana alidaka mpaka unaona kabisa kudaka kule kulikuwa ni kwa sababu ya Crown. Yuko wapi huyu jamaa? Yuko wapi bwana Yakubu? Maana kuna mahali aliruka nikasema sasa, watu wakaniambia bwana Chalamila, Crown hiyo itaenda kumuua bwana Yakubu. Lakini bahati mbaya tuliweza kufungwa. Hoja yangu ya msingi ni kwamba tuliona ni busara kwa kuwa gari tulishakuwa nayo, sasa tunapeleka wapi? Tukasema lazima tumpe mlinda goli huyu bwana Yakubu Seleman Ali ambaye awali alikuwa timu ya JKT na sasa yuko timu yetu ya taifa, lakini kwenye mashindano haya ya CHAN dhidi kati ya Tanzania na Morocco alionyesha kipaji kizuri mpaka wenzetu wa Simba wameamua wamsajili ili angalau aendelee kulinda goli huko. Kwa kweli ningelijua hili tangu mwanzo ningeanza kutafakari namna ya kukabidhi gari hii, lakini sina jambo kubwa naloweza kutafakari zaidi, kwa kuwa kilichoamua kukabidhiwa gari hii sio kule uliko sasa, ni kule ulikokuwa awali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Lakini tunakukabidhi gari hii ndugu yangu Yakubu kama sehemu ya kuheshimu jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mnakumbuka timu hii ya Taifa Stars yeye ndiye amekuwa ni mlezi mkubwa na yeye ndiye amekuwa muibuaji wa vipaji vya hapa nchini. Lakini tunakukabidhi hii kama chachu kwamba tumeanza na CHAN, lakini kama mnakumbuka 2027 tutakuwa na AFCON. AFCON hii itafanyika hapa hapa kwetu pia na tutakaribisha wageni wengi. Sasa tunatoa hamasa kwa vijana wengine wote wenye vipaji, wasivifiche vipaji. Nimekushawaambia wakuu wa wilaya wakaanzishe timu zinazomilikiwa na halmashauri, na huko vijana wote watapatikana. Watu wanaweza kusema ni gharama, ni gharama sawa, lakini mkijipanga vizuri, michezo ni biashara. Leo huyu ndugu yangu ametoka, yuko leo Simba, hajaenda bure, lakini akidaka vizuri atakwenda matimu mengineyo ya ndani Afrika na hata nje Afrika. Yote hii akienda kule atampongeza Mheshimiwa Rais, atampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, atapongeza wizara, atapongeza viongozi wa timu anakofanyia kazi leo na kadhalika na kadhalika. Kwa baada ya kusema haya, sasa niko tayari kuanza kumkabidhi gari yeye, alafu nakuja kuwakabidhi gari wakuu wa wilaya, waondoke sasa kwenda kuchapa kazi, waondoke kwenda kutatua matatizo ya Watanzania, waondoke kwenda kuunganisha Watanzania na serikali, Watanzania na serikali za mitaa, Watanzania na maendeleo, Watanzania na kadhalika na kadhalika. Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante, shukrani.
Sasa twende tukakabidhi gari hiyo.
Rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuweka salama mpaka leo, kutuamsha na afya njema. Pili, naweza kumshukuru Mheshimiwa kwa zawadi hii ambayo amenipatia. Ni zawadi ambayo naiandika katika maisha ya historia yangu mimi. Ni zawadi kubwa ambayo sijawahi kupata toka nizaliwe. Kwa hiyo ni zawadi yangu ya mwanzo ambayo nimeipata. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni chachu ambayo amenipatia kwamba ya kuongeza bidii katika kazi zangu. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuchagulia viongozi wazuri kama hawa ambao wanaweka ahadi na kuzitimiza. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kumshukuru mkuu wa mkoa. Asante sana, naweza kukushukuru kwa kuweza kunipa chachu ya kufanya vizuri tena katika kazi yangu ambayo nimeichagua. Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mkuu wa wilaya wa